Mtazamaji wa BMG Online TV, karibu tena kwa wakati mwingine. Naitwa JB Pazo na ninakuletea updates zote kuhusiana na hamasa ambayo anaifanya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Victoria, Ezekiel Wenje. Utafahamu ya kwamba Wenje ni mbunge mstaafu pia wa jimbo la Nyamagana. Aliingia bungeni kama utakuwa na kumbukumbu vizuri miaka ile 2010, 2015. Sasa kwa kile ambacho kinakwenda kufanyika Mwanza, maandamano ambayo yamepangwa kufanyika tarehe 15 mwezi wa pili 2024, basi Wenje yuko katika mitaa mbalimbali ya jiji la Mwanza kwa ajili ya kufanya hamasa kwa kukutana na makundi mbalimbali kuhamasisha maandamano ambayo yamepangwa kufanyika siku ya tarehe 15, tarehe 15 siku ya kesho Februari 2024. Nitakuletea update zote kuhusiana na hamasa hii ambayo anaifanya Wenje. Endelea kuambatana pamoja na BMG Online TV. Naitwa JB Pazo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kesho tuingieni mtaani bwana. Tunamalizia furahisha. Sawa. Tunamalizia furahisha. Njooni tupaze sauti. Haya. Akina mama mnaendeleaje? Mnaendeleaje? Mko salama? Mnaendeleaje? Haya. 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 Jamani salama? Kaka salama? Mambo. Haya. Njooni tuandamane kesho bwana. Haya. Haya. Mnaendeleaje? Kesho bwana tuandamane. Salama kaka. Mambo vipi? Jamani salama? Haya. Kesho njooni tupaze sauti. Salama? Kesho bwana njooni tuandamane. Haya. Jamani salama? Ase kesho tuandamaneni bwana tupaze sauti. Mambo ni magumu, vyuma vimekaza. Kaka salama, mambo vipi aise? Kaka salama? Shwari aise. Shikamoo.
Mtarajiwa.
Habari ya siku?
Habari ya siku nyingi.
Salama, shikamoo. Mnaendeleaje?
Salama tu jamani.
Shikamoo. Mnaendeleaje? Habari za siku nyingi?
Nzuri nzuri bwana.
Mko salama?
Salama kabisa.
Tunashukuru Mungu kuwaona tena.
Pole miheka heka.
Nashukuru sana.
Pole.
Nashukuru sana.
Upate picha kidogo na mzee wangu hapo kidogo.
Haya, tuko pamoja. Haya, nashukuru sana.
Mapambano hayo bwana.
Kesho tunaandamana bwana. Jamani salama? Salama. Mnaendeleaje?
Asante mchacha.
Twendeni. Kaka salama? Habari ya siku? Mambo nakwenda? Nini? Sawa, sawa. Sawa, sawa. Jamani mnaendeleaje? Shwari?
Nakutumia namba yake. Nakutumia namba yake uongee naye muda
Kaka salama? Mambo nakwendaje jamani? Habari za siku?
Tukutane kesho tupaze sauti kwa pamoja.
Wakina mama salama? Hey, mambo vipi?
Tanzania kesho ndio kesho.
Pamoja sana.
Tunapita kuwasalimia na mbunge wenu mstaafu Jenerali Wenje anapita kuwasalimia watu wa
Kesho tuandamane bwana.
Watu wa Mererani mpo.
Maisha yamekuwa magumu. Sukari 7,000. Haya. Haya, haya, haya.
Tunapita kuwasalimia salimia
Ndio. Mzee Mwita, shikamoo.
Marhaba, jambo bwana.
Unaendeleaje?
Si jambo baba.
Uko sawa?
Karibu sana.
Asante sana. Jamani salama. Habari ya siku? Pamoja, mambo? Mambo vipi? Kesho tuandamane bwana. Nipo. Sawa.
Tunaendelea kuwasalimu kidogo na kuwaeleza kesho tunakwenda kuieleza serikali nini kifanye. Sasa sisi wafanyabiashara wadogo
Rasi. Rasi vipi mwanangu? Pole bwana. Sikia ulivunjika mguu kaka. Pole sana bwana. Pole sana. Pamoja na hayo, kesho wewe jichechemee, fika furahisha. Tuhutubie nchi, matatizo ni mengi, changamoto ni nyingi. Tuko pamoja. Nashukuru sana.
Tupo, tunaachaje kuja?
wafanyabiashara mpo,
Jamani, kaka salama? Mambo? Haya.
mnaitwa mawaziri wa nchi hii, 20,000 20 zenu mnazo?
Haya. Salama, kesho bwana.
20,000 zetu ziko wapi bwana? Kesho kitanuka.
Mambo? Haya. Ase kesho bwana tuandamane. Haya. Haya. Kesho tuandamane bwana.
Kesho ni maandamano ya amani,
Haya. Mambo vipi? Shwari kamanda.
maeneo
Haya. Nipo bwana. Nashukuru. Haya. Haya.
tuko na mbunge wetu wa zamani Jenerali Kigogo Wenje anapita kuwasalimia,
Ali. Organize yetu makoroboi, tutapita hivi makoroboi tunamalizia.
lakini Mungu inshallah akijaliwa ni wewe.
Mererani hivi ndio wapi vile?
Pale juu.
Makamanda Peoples, tunaendelea kupita na kuwasalimia na Mheshimiwa Jenerali Kigogo Wenje anawasalimu, amewakumbuka pia ni mwenyekiti wa kanda Victoria.
Ah. Jamani salama. Habari za siku. Mambo vipi kamanda? Habari za siku nyingi. Salama. Kesho tuandamane bwana.
Mheshimiwa Wenje anatuambia tutaungana naye katika maandamano ya amani kuwaeleza watawala kodi kubwa, toto kibao. Akina mama, Jenerali Wenje anawasalimia na kuwasisitiza kuwa leo mtetezi wa machinga na mama ntilie Jenerali Kigogo Wenje tuko naye hapa, anawasalimu na kuambia kesho muungane naye katika maandamano.
Hamjambo? Salama.
Jenerali Kigogo Wenje niko naye hapa, anapita kuwasalimia
Mnaendeleaje? Mko salama? Haya, nimefurahi kuwaona tena. Mko salama? Nimefurahi kuwaona tena. Kesho tunaandamana.
Haya.
Tiba, habari ya siku. Unaendeleaje? Uko salama? Nimefurahi kukuona. Tuko pamoja. Haya. Kesho tunapita hapa hapa.
Mstaafu wa jimbo la Nyamagana, Mheshimiwa Jenerali Wenje yuko
Kaka salama. Mambo vipi aise? Mambo nakwenda. Habari ya siku. Ehe. Kesho bwana, sisi tutapaza sauti, mambo ni magumu. Kaka, salama.
Mkaangalia pale kwenye hospitali pale.
Sawa. Tuko pamoja. Nashukuru sana.
Tuombe sasa kukatiza hapo.
Mheshimiwa Wenje, tunavuka barabara tunaelekea mbugani Milongo. Umeme kukatika katika kesho, serikali tutawaambia tu barabarani hapa waondoe tusindike midato.
Jamani salama. Mambo vipi?
Watanzania mpo?
Aise salama.
Ni siku ya maandamano, tuko na Jenerali Kigogo Wenje, mbunge wetu wa zamani, na nawaambia kesho ni siku murwa ya kulitafuta taifa jipya, siku ya uhuru wa
Haya. Eh?
Mererani pale ni kwa
Tuko na wa zamani anakuja kuwasalimia Ezekia Kigogo Wenje na kuambia kwamba kesho ya maandamano
Ah. Okay. Kaka salama? Ah, nipo nimerudi.
kilele chake kitaishia Nyamagana.
Salama.
Tupo hai
Nimerudi.
Karibu baba.
Nashukuru sana. Haya. Hey, mambo. Tuko pamoja. Haya.
Imekuwa kubwa, tozo nyingi, sukari imepanda bei, haieleweki.
Hey, kesho tuandamane bwana, mambo magumu.
Kesho tutakwenda kwenye maandamano ya amani, kilele cha maandamano furahisha.
Haya. Nipo bwana.
Tunapita tunawasalimu na tunawaambia kesho maandamano kuieleza serikali kwamba haya mambo sio watu wanaomuita Masai wapi huko kwa mtandao Loliondo, hapa mnatakiwa mwekewe lami na serikali bwana, inapatikana wazungu waje.
Salama. Haya. Hey, habari ya siku. Kesho njoo bwana.
Nchi ya haki. Kesho tuungane kwa pamoja kuielekeza Tanzania inazaliwa.
Mambo vipi mna? Salama.
Tuko na Mheshimiwa Kigogo Wenje, mbunge mstaafu, akituhamasisha kesho ni maandamano ya amani. Tozo kodi wanachukua, gredi haieleweki, umeme ndio ulishaurudi kwao. Kesho tuandamane ili tueleze serikali.
Asa salama. Mambo vipi? Shwari. Habari ya siku. Haya. Eh?
Kesho ni siku maalum ya kuandamana na kuieleza serikali, tupaze sauti.
Hey. Salama.
Tuungane, kesho ni maandamano.
Habari ya siku.
Tunapita kuwasalimia na kuwakumbusha kesho ni maandamano ya amani.
Haya.
Kwenda kuanzia maandamano yetu Mwanza mjini, popote pote na viunga vyake, kilele chake itakuwa ni furahisha. Njooni mkashuhudie maandamano na mkaone kinachoendelea, serikali tukaieleze namna gani. Watanzania mpo? Watanzania mpo? Kesho taifa la Tanzania linaadhimishwa upya, sio miaka uhuru, si uhuru. Kesho ndo uhuru wa Tanzania upya.
Jamani salama.
Watanzania, kesho ni maandamano ya amani kuieleza serikali namna gani sukari watufanyie kidogo, gharama ya maisha ya nauli, mafuta kibao, haieleweki, bodaboda, bajaji. Tuungane kesho tuandamane kwa amani, tuwaeleze Watanzania kwamba bana wametukaba, dola haieleweki. Watanzania si mpo? Melala kweli mpo? Basi tunawaeleza tu, tunawaeleza tu. Bodaboda, asalamu alaykum. Kesho tuandamane bana, mafuta kibao, unanikodi kwa buku, unaona ni halali kweli?
Kaka salama. Shabani. Vipi aisee?
Si halali bwana.
Habari ya siku. Hatuonani bwana. Haya shebi. Haya.
Wana wa nchi mko hapa, karibuni tuungane siku ya kesho kuandamana maandamano ya amani, kuieleza serikali kana kwamba mambo si mambo, hali si hali, mkata umekuwa, ilizi zenyewe zimepanda bei, sasa hatupati vyuma, mambo ni mazito. Wanaogawa vipeperushi waendelee kugawa vipeperushi, watu wasome wajue ni nini tunachokifanya. Unaweza ukawa unajua wewe unaigiza, hapana, tuko serious. Tuendelee kuwagawia watu, vijana wapiganaji hawa hapa. Hii ndio soko la Milongo, mwenyeji wa Milongo.
Hapa.
Hodi Milongo. Watanzania, Jenerali Kigogo Wenje anakuja kuwasalimia na kuwaeleza kinachoendelea.
Hey. Dogo mambo. Shwari.
Tukasema leo Milongo ni lazima vijana wafike,
Angalia hapa.
wakilie mtoto wenu mbunge mstaafu,
Jamani salama. Kesho tuandamaneni bwana, mambo magumu.
tunaandamana maandamano ya amani kuwaeleza masoko haya si sahihi,
Sawa? Kesho mje. Kaka salama.
tulichonacho kwenye dukuduku
Mambo vipi?
Kinachoendelea ndivyo sivyo, gharama zenu za maisha sio.
Aisha salama. Mambo nakwendaje? Za siku.
Anawaambieni kesho ni maandamano
Kesho njooni kwenye maandamano bwana.
kwa amani, na leo anawatembelea hapa. Samani mchungaji,
Jamani, mnaendeleaje?
haki huru taifa wote.
Salama. Habari ya siku. Kesho njooni bwana, kesho njooni.
Siku ya maandamano tuandamane, tuelekee
Kesho njooni furahisha. Kesho njooni. Kesho mje, kesho mje. Kesho mje. Haya. Kesho mje. Kesho mje.
Tanzania mpo. Asalamu
Wakina mama, maisha ni magumu. Kesho mje bwana, tuandamane. Kesho mje. Haya. Kesho mje, kesho mje. Kesho mje furahisha. Eh? Kesho mje.
Ni muda mchache, lakini tutafikisha ujumbe kwa serikali.
Kesho mje.
Mnalipa kodi, ushuru wa kila siku, mvua mnanyesha hapa, bidhaa zenu zinaharibika.
Jamani salama. Mama, shikamoo. Unaendeleaje?
Serikali tuweze kujua kinachoendelea katika taifa hili ni nini.
Jamani mnaendeleaje?
Lakini pia kanuni General Wenje tutakuwa naye bampa tu bampa ijayo.
Eh? Mko salama? Kaka salama?
Kuwaeleza kesho ni maandamano ya amani, tutakwenda
Njooni tuandamane bwana, salama.
uhuru na maendeleo
Kesho njooni.
Lazima.
Hey, safi. Habari ya siku.
kwa amani,
Haya. Mje.
tuko vizuri.
Mama shikamoo. Shikamoo. Mnaendeleaje? Kamanda salama. Mama mnaendeleaje?
Uhuru sasa
Dada salama. Mnaendeleaje? Mama shikamoo. Uko salama? Jamani mnaendeleaje? Mama shikamoo. Unaendeleaje mama? Eh. Jamani mnaendeleaje? Salama? Eh? Kamanda salama.
Tata, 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 sikuoni tangia 2015 umerudi.
Salama mra. Eh, upo? Shwari. Nipo bwana. Nimerudi. Mnaendeleaje? Haya, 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 haya. Kaka salama. Eh? Wakina mama mnaendeleaje?
Kiongozi, kama nikusalimie tu jamani.
Eh? Unaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu.
Eh, habari za shughuli?
Tuna mengi.
Eh?
Tuna mengi.
Njooni kesho na mabango muonyeshe matatizo yenu.
Kiongozi, tuna mengi.
Njooni kesho, msiache kuja.
Tuna majonzi.
Eh? Kesho mje na mabango. Sawa?
Kwa kweli.
Msiache kuja. Furahisha.
Ai.
Haya.
Hata kuwapa bati hakuna mkajenga hapa.
Jamani mnaendeleaje? Hey, kaka salama. Habari za siku. Mnaendeleaje? Mnaendeleaje? Mpo? Jamani mnaendeleaje? Mama,
Sukari ipungue bei, mafuta yapungue bei, nauli za ovyo ovyo zipungue bei. Kwa hiyo kesho tunaandamana maandamano ya amani.
kesho tuandamane.
Tumewahakikishia kuwa Mirongo tuko salama, tuwaeleze hii biashara
Baba shikamoo.
mengi hawatoi Wazitoe bwana. Mirongo mko? Tuko na mbunge wenu wa zamani, mtoto wenu Kigogo Ezekiel.
Kamanda salama. Mambo yanakwendaje?
Ishia
Kesho uje bwana. Kesho, kesho.
maandamano ya amani akiwa na watu wa Nyamagana, watapambana kuhakikisha Nyamagana inarudi katika wafanyabiashara wafanye biashara katika maeneo yaliyokubalika ambayo ni rahisi kwa watu, rasmi yalivyokuwa, tupige maisha sio tu ili mradi tu nchi inachukuliwa chukuliwa tu na walanguzi.
Jamani salama. Kaka. Poa, mambo vipi? Tupo. Mnaendeleaje? Mama shikamoo.
Kwa tunaendelea
Salamu alaykum shehe. Nipo. Nimekuwa tu mzee lakini nipo.
Omari, kwa tunaenda mbugani alafu
Poleni sana tuliopotoka. Watanzania wa Milongo, kesho ni siku ya maandamano ya amani. Maandamano haya ni kuieleza serikali iweze kutengua vitu kadha wa kadha, maisha magumu, tozo kubwa.
Oya jamani, hatuendi msibani. Wenje people!
Watanzania people, hodi soko la Mbugani. Mbugani kesho tunaandamana kwa maandamano ya amani. Mbugani nyie mna matatizo, mnatozwa kodi nyingi, hazieleweki. Kesho tuwaeleze serikali kwamba jamani, imeikwisha hiyo. Tunaye na Hezekia Kigogo Wenje, mbunge wetu wa zamani mstaafu, lakini pia tu anaweza akarudi, anaweza akarudi akasimamia na kuwazungumzia. Wenje safi!
Kamanda salama. Mambo vipi?
Tunawaeleza Watanzania kana kwamba kinachoendelea kwamba maandamano ni ya amani, tuandamane, gharama
Kesho mje tuandamane bwana. Habari za siku?
mafuta yamepanda bei, faini barabarani, watu waondolewe. Wananchi vipi na hapo hamsikii? Wafanyabiashara wadogo wadogo,
Viperushi vimeisha? Kumbe tulibeba wachache, vichache.
tunaandamana kuwaeleza serikali turudi pale Nyerere Plaza, huku sio pa kwetu.
Asa salama.
Pia tunaye kidogo Hezekia Wenje, mbunge wa zamani, anawasalimia na kuambieni kesho tuandamane, turudi Nyerere Plaza pale.
Jamani mnaendeleaje? Salama.
Tunapataka Nyerere Plaza sisi, sio huku.
Salama.
Huyu ni Kigogo Wenje anawasalimu, anawaambia kesho ni maandamano na msimuangushe.
Ah, twende tu, twende tu. Kesho tukaandamane bwana, kesho.
Kesho tuandamane, tuwaeleze serikali Nyerere Plaza panatuhusu, sio hapa bwana, pale roundabout pale ndio kuna mkeki wa taifa pale.
Kesho tukaandamane.
We vipi?
Mama mnaendeleaje?
Watanzania mko hapa, mnaendelea vizuri?
Nipo. Mambo.
People, Kigogo Wenje yuko hapa, anawaambia kesho tuandamane, tuambie serikali Nyerere Plaza
Salama. Haya. Haya. Kesho mje tuandamane bwana. Haya.
Nyerere Plaza panatuhusu, sio mnajificha huku. Kesho tuambie serikali tunataka Nyerere Plaza. Tunapita kuambieni na tunahamasisha kesho tuandamane, twende tukawaeleze watawala.
Mambo vipi kamanda? Tuingilia hapa au wapi? Mambo vipi?
Tunaye Kigogo Hezekia Wenje, mbunge mstaafu na mwenyekiti wa kanda ya Ziwa Victoria, anapita kuwasalimia na kuambia kesho tuandamane, tuambie serikali
Shikamo. Haya. Jamani salama. Kesho tuandamane mama, maisha ni magumu. Power, unaendeleaje mama?
kodi, tozo, shuru, nini, kila kitu sio watupunguzie, watulegezee bana na sisi da wao wanachafua, wanakichafua tu wenyewe.
Tumefurahi kukuona.
Kesho ni siku ya maandamano ya amani, kuieleza serikali matakwa ya kitaifa.
Jamani salama. Mambo vipi?
Wananchi wanasemaje?
Shwari.
Sukari imepanda bei, tuwaeleze serikali.
Kamanda, njoni kesho tuandamane bwana.
Wafanyabiashara wadogo wadogo tukakae kwenye maeneo ya ambayo kila siku tunapata mfano wa kupigwa na lenzi kila na Hezekia Kigogo Wenje anawasalimia na anawapenda sana, na naomba kesho mmuunge mkono watu wa Nyamagana,
Mambo ni magumu. Hey, mambo. Kesho bwana. Haya. Mambo vipi? Kaka salama. Habari za siku. Kaka salama.
Tanzania mpya kuiondoa tozo. Maandamano ni haki ya kila mtu, kuieleza serikali kwa mujibu wa taratibu na kwa kanuni.
Jamani mnaendeleaje? Kaka salama. Kesho.
Watanzania mko, kesho tuandamane maandamano ya amani, kuieleza serikali haya mambo sio wafanyabiashara wadogo
Hujawahi yupo. Mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu upo. Habari siku nyingi.
Safi kabisa.
Unaendeleaje?
Tunashukuru Mungu.
Nimefurahi kukuona.
Tuko pamoja.
Tuko pamoja sana.
Tuko pamoja.
Nashukuru. Haya. Jamani mnaendeleaje?
General Wenje, Watanzania wanakusubiri na wananiambia kesho watakuunga mkono, kila mmoja atapaza sauti yake.
Shwari. Kesho, kesho, kesho. Kesho maandamano.
Plaza pale ndio unatakiwa
Mnaendeleaje? Kesho maandamano. Haya. Haya. Kesho maandamano. Kesho mje kwenye mkutano.
Maandamano ya amani.
Kesho njoni. Mnaendeleaje? Mko salama? Haya. Nimefurahi kuwaona. Haya.
Maisha yao.
Mko salama? Mko salama? Haya. Tutapita kwa. Mko salama? Mnaendelea vizuri? Nimefurahi kuwaona. Mko salama? Mnaendeleaje? Undie. Ungima maber. Amor neno. Umako ka. Haya. Haya. Haya, mnaendeleaje? Jamani, kesho maandamano na mkutano. Bibi shikamoo. Unaendeleaje? Nimefurahi kukuona. Mary. Hey. Mnaendeleaje jamani? Mko salama? Mary. Wajmandalo. Karinka. Iri Mwanza ka? Karwa manyere.
Mheshimiwa, hawa ndo machinga wako wote. Hawa lazima wasubiri kwa makini watu hawa. Ngoja subiri basi. Hawa ndo machinga wenzako wote. Tunao kule sokoni, kwa hiyo wanakupenda sana. Uonge nao mheshimiwa.
Kwa leo kazi yetu kubwa hapa ni kuhamasisha maandamano. Hotuba hizo zingine zote kesho tutatoa furahisha. Tutakuwa na Tundu Lissu, Mbowe, Dr. Slaa amerudi, wote tutakuwa furahisha. Sawa sawa?
Amina.
Shikamoo. Nashukuru sana.
Kiazi lakini
Ngoja.
yeah. Pole za harakati Wenje.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Salama.
Unaendelea vizuri.
Shikamoo. Nashukuru sana. Lazima. Tumerudi. Nimerudi.
Kila la heri
Nashukuru sana.
Asante.
Nashukuru sana.
Mwanafunzi wangu huyu.
Yes, nimekukumbuka.
Habari za Musoma.
Na tuko salama, tunaendelea vizuri. Yeah. Basi nawashukuru sana. Tuko pamoja. Ngoja tupite hapa.
Yeah.
Hey! Nimekuwa baba wa nyumbani. Shikamoo.
Tuandamane kwa dakika chache tuwaeleze.
Ngoja nimsalimie mama huyu.
Kabisa.
Shikamoo baba. Shikamoo. Unaendeleaje? Mungu awape tu uzima. Mungu awape tu uzima tufike 2025 salama.
Mungu asimame imara.
Tuko pamoja.
Omari, njoo tuongoze njia, tunapita wapi?
Twendeni.
Huku. Unasikia wanasema huku.
Wapi?
Omari, pita mbele kuna njia.
Jamani salama. Njooni bwana, msiache. Mambo magumu.
Huyu hapa Wenje.
Jamani mnaendeleaje? Habari za siku? Mungu ni mwema. Sawa sawa. Aze kesho mje bwana, tuandamane. Uje bwana. Mje kesho mje. Mama, shikamoo. Kamanda salama. Nafurahi mna taarifa. Kumbe mna taarifa. Mama, shikamoo. Mnaendeleaje?
Sawa sawa.
Maandamano ni amani, msitisho, maandamano ni amani. Kueleza serikali jamani, nyanya imepanda bei.
Tunawaona, tunawaona. Asanteni sana. Asanteni sana. Niko hapa, niko hapa.
Kigogo Wenje naye anakuja kuwasalimu, kuambia kesho ni maandamano ya amani.
Haya ndio yalikuwa mabanda yetu haya tulio tukaondoka huku na mengine hapo kwenye uchafu uchafu hapo tulikotoka.
Kuieleza serikali namna gani vipi sukari ilivyopanda bei wapunguze, gharama ya maisha ipungue, mpunga upungue, maharage yapungue, na sisi tuwe na sawia na wengineo. Sukari ipungue, hiyo ndio adha kubwa hiyo. Hiyo ndio adha kubwa. Tunaye na General Wenje anawaambia kesho, njoo kesho
Vipi wazee? Mambo vipi? Shwari. Njooni furahisha kesho.
serikali kwamba jamani, sukari imepanda bei.
Asa salama. Mambo vipi?
Kigogo Wenje atawaambieni kesho.
Jamani mnaendeleaje? Habari ya siku? Shwari. Tuko pamoja. Haya.
Kesho tunapita tunawasalimia
Kesho njooni tuandamane, haya mambo yarekebishwe.
na kuwahakikishia kuwa kesho ni maandamano ya amani.
Jamani mnaendeleaje? Shwari. Vipi White?
Kesho wananchi wote
Mnaendeleaje sasa? Nimekuona. Haya, haya. Haya. Mnaendeleaje? Haya, haya. Salama. Nakuona boss. Habari ya siku? Tupo.
Tumeanza leo tangia juzi.
Jamani njooni kesho kwenye maandamano bwana. Hey, safi bwana.
Hali ni mbaya,
Jamani ya siku.
serikali
Mambo nakwendaje? Tuko pamoja.
panda wapunguze gharama ya maisha,
Ase kesho njooni bwana kwenye maandamano bwana.
kuielekeza serikali ili mradi tu
Kesho mje. Maandamano tunafanya kwa mguu.
tozo gharama ya mafutani ya siku ni ngumu, wafanya biashara tozo mnazijua,
General, nilikuwa nasema hivi.
Hey, mambo.
fanya biashara mwaka mzima faida
Yani tungeenda Rango kwa sababu Nyerere Square watu bado hawajaja.
Jamani salama.
na talipa
Labda tuendelee lango tumalizie hapo. Kaka salama. Mnaendeleaje? Mko salama? Mnaendeleaje? Haya. Haya. Haya.
Huyu mchungaji wa kanisani kwetu mwenye
Ah, mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Uko wapi?
Nipo. Nimerudi. Habari ya siku nyingi. Nimekuona.
Wenje.
Bwana yule jamaa kwenye bigi agenda uende naye yule jamaa.
Yupi? Tupite hapo. Eh?
Watuambie, watueleze. Watuambie.
Eh. Hao ndio watu wenye nguvu za giza. Kuna Mkenya mmoja anasema alikuja Tanzania.
Walifukuzwa hapa sawa? Walifukuzwa hapa.
Hapa.
Mheshimiwa Wenje, tunaelekea mlango mmoja.
Njoo kesho tuzungumze furahisha, tuzungumze hizi kero.
Tunaelekea mlango mmoja.
Eh?
Kushirikisha na sisi huku bwana walipa kodi bwana.
Salama, mambo? Shwari.
Watanzania wa kata hii ya Milongo. Mbugani. Kesho na bei kiwanda tunayo. Mafuta kwa nini yanapanda bei?
Watueleze, tena watuambie.
Ieleza serikali namna gani vipi ifanyike.
Watuambie.
Malori yanapaki hapa kila siku, amboreshewi mazingira, ushuru ni mkubwa, mnachokibeba ni kidogo. Kesho tueleze serikali angalau kidogo. Tunaelekea mlango mmoja kuangalia kidogo kama tunaweza tukapata buti ya kuvaa. Watu wana kesho mlango mmoja, habarini za mchana wa leo.
Tutakuwa na maandamano ya amani. Vile vile tunapita tunawasalimia tukiwa na mbunge Kigogo Hezekia Wenje, mbunge mstaafu.
Marhaba, ujambo? Unaendeleaje? Yuko wapi? Ah.
Kesho tutaandamana kwa amani kuieleza serikali ya bidhaa.
Mambo vipi? Shwari?
Tuko na Hezekia Kigogo Wenje anawakuja kuwasalimia
Kaka salama? Mambo vipi? Asa mnaendeleaje bwana? Mpo? Hey.
Hezekia Kigogo Wenje amekuja kuwatembelea na kuwasalimia.
Asa kesho tuandamaneni bwana. Mambo ni magumu. Eh?
Habarini watu wa mlango mmoja.
Asa mnaendelea jamani, mnaendeleaje? Shwari. Huku kesho tuandamane mama. Kaka salama? Habari za siku? Mambo yanakwenda mdogo mdogo. Asante sana. Na sisi tupo. Kesho tuna mkutano furahisha. Njooni bwana. Tuko na kina Lissu, tuko na kina Mbowe na Dr. Slaa pia amekuja. Kwa kesho. Haya, pamoja.
Kigogo Wenje yupo hapa, anawasalimu wauza viatu kama
Asa vipi? Mambo yanakwenda? Salama. Mnaendeleaje sasa? Hawa sasa. Niambie. Salama. Unaendeleaje mama? Uko sawa sawa? Unapambana mdogo mdogo. Sawa, Mungu akubariki. Tuko pamoja. Kaka salama. Hey. Hapa tunapasha, tunapasha.
Umeungua. Maji kila siku lango.
Ase, mambo vipi bro? Habari ya siku? Tuko pamoja.
Nenda wapi? Unakuwa nani?
Shikamoo.
Ukoje kina nani?
Salama.
Mpo wazee waka Mheshimiwa Hezekia Kigogo Wenje kuwasalimia watu hawa.
Shikamoo, unaendeleaje? Habari za siku? Mungu amekulinda. Sawa. Na sisi tumepita hapa kidogo kuwasalimia, lakini si taarifa za kesho mnazo? Sawa. Pamoja sana. Nashukuru. Tuko pamoja.
Hapa tuko kwenye yetu hapa. Huu ni ubalozi, tuko kwenye ubalozi hapa, yaani hamna shida. Waratibu tunaelekea.
Nafikiri tumemaliza. Hebu muulize Omari, tunamaliza.
Watu wana kero mzee wangu.
Kero nyingi.
Kero yani kero mzee.
Mtazamaji, imekuwa ni safari ya mtaa kwa mtaa hapa jijini Mwanza. Mwenyekiti wa Chadema kanda ya Victoria Ezekiel Wenje akifanya hamasa kuhamasisha maandamano ya amani atakayofanyika jijini Mwanza tarehe 15 kesho mwezi wa pili 2024 hapa jijini Mwanza. Amepita mtaa kwa mtaa kuhamasisha maandamano. BMG Online TV tumekuletea kila hatua ambayo amepita katika mitaa mbalimbali ya jiji la Mwanza. Naitwa GB Pazo. Endelea kufuatilia updates zote kutokea hapa jijini Mwanza.
Kwa majina naitwa Eric Alphonse, ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na ni mfanyabiashara mdogo mdogo katika jiji la Mwanza na wilaya yetu ya Ilemela, Amini Nyamagana. Ishu ya maandamano kwa wilaya yetu ya Nyamagana tumeipokea kwa hekima kubwa na tunaisubiri kwa hamu, na hivi tu imechelewa. Na pia leo, siku ya leo tumehamasisha na tumepita kila masoko, maeneo yote kuhamasisha watu kesho waingie kwenye maandamano hayo, na watu wametii na kuitikia na wametusapoti.
Kwa jina naitwa John Msonga. Ni kweli mimi sitaongea mengi sana. Sisi kama wanachama wa Chadema tumejiandaa vizuri sana juu ya maandamano haya, kwa sababu kuna mambo mbalimbali tunayoandamana nayo.
Kwa hiyo sasa si tuko tayari kwa ujumla wetu hapa mkoa wa Mwanza.
Mambo hayo ni kama yapi?
Mambo hayo ikiwemo tume huru, mambo bei zimepanda bei, sukari unaiona we mwenyewe wala huwezi kusimuliwa. Vyakula vya aina mbalimbali, yani mfumuko kwa ujumla umepanda. Kwa hiyo ndio maana sisi tumeona na sisi kama wanachama tuandamane tuweze kufikisha kero yetu juu ya serikali.
Kwa majina naitwa Praxeda Andrew, ni mkazi wa kata ya Mirongo. Tumefurahi sana ujio wa maandamano haya ambaye ni ya amani kabisa. Kesho tutakuwa na maandamano ya amani ambayo hayana shida yoyote, yanahitaji kuelimisha wananchi na kuikosoa serikali pale ambapo tunahitaji tume huru, uchaguzi huru kabisa. Tumechoka kuona mambo yanayofanyika sisi kama wanawake.
Basi mtazamaji, kwa nukta hiyo niseme kwamba sina la ziada kutoka hapa jijini Mwanza. Naitwa GB Pazo na ulikuwa ukifuatilia hamasa ambayo amekuwa akitoa mwenyekiti wa Chadema kanda ya Victoria Ezekiel Wenje kuhamasisha maandamano siku ya tarehe 15 mwezi wa pili mwaka huu 2024 katika mitaa mbalimbali ya jiji la Mwanza, na hitimisho itakuwa ni pale uwanja wa Furahisha. Endelea kufuatilia BMG Online TV kwa update zaidi. Tukutane hapo kesho kwa ajili ya kuhakikisha kwamba update zote zinakujia.
BMG pamoja daima.